29, tarehe 28 tulikuwa tuna mpango mkubwa sana wa kufanya pale Irasanilo. Jana nilimwahidi na leo ninamwahidi tena lile jambo ambalo tulikuwa tunataka kulifanya tarehe 30, Mungu akiendelea kunipa uhai wa kuendelea kuwa afisa madini mkazi mkoa wa Mara, tutalitekeleza. Nina uhakika Biblia zinasema watu wakifariki wanakuwa wamelala. Ninaamini Isaya atakuwa amelala, labda anaweza akawa anaotuona tunayoyafanya. Sitamwangusha kwenye yale ambayo tulikuwa tumeyapanga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye kongamano letu la madini mwaka huu, kama unakumbuka, meneja Isaya alipata tuzo ya meneja bora wa mkoa. Sio tuzo hiyo tu, Isaya ameusababishia mgodi wa Irasanilo kupata tuzo nyingi sana za kitaifa. Mgodi wa Irasanilo umeshachukua tuzo mara mbili za ukusanyaji wa kodi za serikali kitaifa. Mgodi wa Irasanilo umeshachukua tuzo mara tatu ya utunzaji wa mazingira na usalama kitaifa. Haya yote ni kutokana na uongozi mzuri ambao ulikuwa unaongozwa na Isaya. Isaya alikuwa ukimtuma anafanya. Kuna inspekta mmoja amelazwa hospitali anaumwa. Juzi tulikuwa tunawasiliana na Isaya, tunamsaidiaje? Juzi tu hapa kabla hajafa Ijumaa, amefariki Jumatatu, Ijumaa alinitumia message, kiongozi, tumeshalipia matibabu kule hospitali na pia tumemtumia mke wa mgonjwa milioni 1 kwa ajili ya msaada. Ni mtu ambaye ulikuwa unamtuma majukumu anayafanya. Sasa jana nilimpatia Isaya tena tuzo ya mwisho akiwa amelala kwenye kitanda chake cha mwisho. Tunajifunza nini? Leo nataka niseme mambo mawili. Isaya tuna sifa zake nyingi sana ambazo tunaweza kuzisema hapa na siku nzima watu wakaongea tu sifa za Isaya. Lakini sasa Isaya ameondoka. Sisi tunabaki vipi kwenye kuyaenzi yale ya Isaya? Managers wote ambao wako mkoa wa Mara, idara za ukaguzi zote ambazo ziko mkoa wa Mara, vijana wote ambao tupo, tunamwenzi vipi Isaya? Msiba wake unatufundisha nini? Jana wakati tunatoka na msafara kutoka mochwari kwenda Buhemba, unaangalia unasema, I say, huyu kijana hatujui alivyofariki yuko wapi, lakini watu waliobaki wanakuonyesha kwamba anaweza akawa yuko wapi. Ni upendo mkubwa sana ambao watu tuliobaki tunauonyesha kwa Isaya. Tufikirie na sisi kesho yetu. Ukifariki wewe ukiwa umelala, watu watakuwa wanakuchukuliaje wewe? Sekta ya madini, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ina changamoto nyingi, ina migogoro mingi. Unaitatuaje hiyo migogoro na kuwa chachu ambayo kesho watu watakusoma hata ukiwa umeondoka, au utafariki watu watasema bora kafariki huyu jamaa. Hilo ndio fundisho kubwa ambalo ninatamani sisi vijana, viongozi wote ambao tuko kwenye eneo hili tujifunze. Tuyaenzi yaliyo mema ili tukiondoka tuwe tumeacha kitabu kizuri.
Matumaini naye, maana yeye amesababisha Irasanilo kuwa mkusanyaji wa mapato sahihi katika taifa letu, na watu wanaohitajika katika taifa ni wale wanaoleta mchango katika taifa.
Kuwa makini sana, kwa sababu tulibweteka tulipokuwa na Isaya, tulijisahau tulipokuwa na Isaya kwamba ni binadamu, tukampa nafasi zote na tulijisahau kwa sababu alizitendea haki. Na kwa sababu hiyo nitoe rai sasa, Kwetu sisi wachimbaji wa mgodi wa Irasanilo Buhemba, tunapokwenda kutafuta namna ya kuziba nafasi ya Isaya, tuwe makini, tusiangalie mtu ambaye amewekeza kwenye pesa nyingi. Pamoja na kuangalia taaluma, lakini tuangalie na busara na hekima pia.
Kwetu ni pigo kubwa kwa huyu kijana, kwa sababu ningeweza kushirikiana naye vizuri, lakini kama alivyosema mwenyekiti wa wachimbaji wa mkoa, waliobaki basi wajifunze kutoka kwake, kwa sababu nasikia alikuwa ni msaada sana kwenye halmashauri na kuhakikisha kwamba maduhuli yanapatikana.
Wale madereva, wewe unaendesha gari, pikipiki, vyombo vyote vya moto hivi, hebu twendeni taratibu tu, tutafika. Sijui tunaelewana? Twendeni, tutafika tu. Lakini naomba nitumie pia fursa hii kuliagiza Jeshi la Polisi mkoa wa Mara kuongeza kasi ya ukaguzi na doria za mara kwa mara barabarani ili kuhakikisha basi watumia barabara wote wanazingatia sheria za usalama barabarani. Ndugu zangu wana Mara, tuwe wavumilivu tukishughulikiwa na polisi. Bora tuchelewe. Wangapi wanasema bora tuchelewe? Tuchelewe lakini tufike salama, si ndio? Wangapi wananiahidi watabadilika, watakuwa kama mimi, wale madereva? Wangapi tumebadilika? Muwe kama mimi, sawa? Tusiende huku, tutafika tu. Sijui tunaelewana? Bodaboda na nyie ndugu zangu, utafika.